Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Naitwa Madamu Upendo au Mchungaji Upendo Mzirai wa kanisa la Calvary Prayer Church hapa Mirerani. Ninakukaribisha ndugu yangu ambaye unanitazama kwa njia ya chaneli yangu. Ninakukaribisha karibu katika mkutano wa Injili ambao tumeuandaa hapa Manyara. Mkutano huu utakuwa ni mkutano mkubwa na utakuwa ni mkutano wa kihistoria kwa sababu haijawahi kutokea hapa Manyara. Unajua hapa Manyara ni eneo ambalo ni kijijini, lakini ni mkutano ambao nimeandaa watumishi takriban watumishi 25. Lengo letu ni nini? Si kuwaonyesha watu kwamba tunajua kuleta watumishi mbalimbali, hapana. Lengo letu tunatamani kwamba kila mtu alisikie neno la Mungu kupitia watu hao. Kwa nini sasa unaweza ukauliza akatumia watu wengi sana? Huku kuna watu wa Masai, pengine patatokea mhubiri Mmasai, basi wataelewa Kimasai. Kuna Wasonjo, basi kuna wahubiri Wasonjo watakuja huku wataweza kulisikia hilo neno. Lakini kuna watu ambao hawasikii Kiswahili kabisa, ni Wapare, ndugu zangu Wapare. Kuna Wapare ambao hawasikii Kiswahili, lakini yuko mhubiri Mpare atakuwepo. Lakini pia kwa nini tena nimeleta watu wengi namna hiyo? Anga hili ni anga ambalo halijahubiriwa Injili mara kwa mara. Nimetamani kwamba tufike mahali tumuombe Mungu mahali hapa kwa ajili ya kuangusha ngome za mahali hapa, kwa ajili ya kumleta Kristo mahali hapa. Lakini jambo lingine, nina mpango maalum. Nikitoka hapa nina mkutano tarehe 4 mwezi wa 9 sehemu ya Vumari kule. Nitakuwa na mkutano wa Injili kule siku 8 tena. Baada ya kutoka pale nina mpango wa kwenda Taveta kuhubiri Injili kule. Lakini baada ya hapo tena nina mpango wa kwenda sehemu moja inaitwa kwa Koa kuhubiri Injili kule. Utajiuliza kwa nini mchungaji unazunguka? Utajiuliza kwa nini mchungaji ukae mahali pamoja ukatulia? Jibu liko hivi. Nimepewa agizo ndani yangu. Natamani kila mtu aisikie Injili. Yale mazingira ambayo watu hawaendi, natamani kwenda pale. Tunaona siku za leo watumishi wengi wamebana Dar es Salaam. Watumishi wengi wamebana maeneo yenye watu. Watumishi wengi wamebana Dar es Salaam, wamebana Arusha. Lakini vijijini hamna Injili. Kuna watu hawamjui Kristo kabisa. Kuna watu hawajawahi kusikia Yesu kabisa. Lakini leo tunaona kuna watumishi wakubwa wako Dar es Salaam, wako miji mikubwa, wamejazana. Hawataki kuja vijijini. Kwa nini? Vijijini watu hawana ile hali ambayo watumishi wengine wanapenda. Kwamba hapa unaweza ukahubiri Injili alafu ukatoa vya kwako ukawapa wale watu unaohubiri. Kifupi tunahubiri neno la Mungu alafu tunatoa na vya mwilini. Kwa sababu unakuja kwa nauli yako, unarudi kwa nauli yako, unakula cha kwako, unafanya kila kitu. Tofauti na Dar es Salaam, mtumishi anaandaliwa mazingira, anaandaliwa hoteli kubwa, anaandaliwa gari, anaandaliwa kila kitu. Yeye kazi yake ni kutoa neno la Mungu. Lakini sisi wana UGR tumejitoa kupeleka Injili kwa nguvu zetu zote. Nikutie moyo mtu ambaye unatamani kuipeleka Injili kupitia kundi letu la UGR, karibu sana, karibu sana tusapoti. Tunatamani kufikia vijiji vyote. Namba zetu za simu 0762 80 10 52. Utatupata, support kitu pale. Hiyo ni M-Pesa, lakini Halotel ni 0629 18 27 na 57. Mungu awabariki ndugu zangu, Mungu awabariki rafiki zangu. Lakini leo unavyoona hapa pilika pilika zinaendelea. Muda si mrefu hapa tunafunga vyombo, tunaandaa, tumealika watu, tumekaribisha watu. Tutakuonyesha moja kwa moja kile kitakachokuwa kinaendelea kwenye mkutano huu ili na wewe uweze kuungana na sisi. Tafadhali karibu sana, tuombee, tunakupenda mtu unayetuangalia kwa njia ya mtandao. Wacha nikuombee msikilizaji wangu au mtazamaji wangu ambao unatamani kunisapoti kwa njia ya namba zetu nilizoweka hapo mbele zitakazopita hapo kwenye screen yako. Wacha nikuombee, tulia nikuombee habari ya sadaka yako utakayotoa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu atakayetoa sadaka yake kwa ajili ya kusapoti Injili. E Mungu wa Israeli, Isaka na Yakobo, ukamwongezee mahali alipotoa, kwa sababu amejitoa kwa habari ya kuipeleka Injili. Nawe usimpungukie, nawe usimwache. Kwa utukufu wa jina lako Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Ndugu yangu, Asante sana kwa kuipeleka Injili, nikushukuru. Lakini pia nimshukuru ndugu yangu Abigaili ambaye yuko pale Dar es Salaam. Ukweli huyu dada amekuwa wa baraka sana kwangu, amekuwa akinisapoti huyu mtu. Tumekutana mtandaoni, lakini ameonyesha moyo wa ajabu sana pale alipokuwa anafuatilia video zetu, alipokuwa anafuatilia chaneli yangu, amekuwa mtu wa baraka sana kwangu, amesapoti Injili kwa asilimia kubwa sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Abigaili John ulioko pale Tabata Kimanga, Mungu akuinue zaidi. Lakini pia nirudi kwa James ambaye yuko pale Mlandizi, amekuwa akinifuatilia sana na kuisapoti Injili. Mungu akubariki. Lakini pia niseme kwa habari ya ndugu yangu Joel Zakaria, Mungu akubariki. Ndugu zangu, ninawapenda kwa jina la Yesu. Utakapotoa sadaka yako itafanya kazi ile ambayo Mungu amekusudia ifanyike. Naomba na kushukuru. Amen. Kingine.